Pia Kelvin Kijili bado hajawa option nzuri kwa Shomari.
Kwa quality ya Shomari Kapombe na mahitaji ya Simba, bado Kelvin Kijili sio chaguo sahihi ama sio mbadala sahihi wa Mohamed Hussein wa Shomari Kapombe.
Kwa sababu jana niliona Shomari kama alipata maumivu, lakini bado ilibidi aendelee tu kucheza.
Of course, kwa sababu
Labda kwa sababu mwalimu aliona nje bado sina, yuko Duchu, yuko tena Duchu ndo aonekani kabisa.
Yaani unajua upande wa kulia wa Simba ambao yupo Mohamed, yupo Shomari Kapombe na ya Duchu pamoja na Kelvin Kijili, bado ukiangalia ubora wa Shomari Kapombe ni wa juu zaidi kuliko ama hawa wawili, kuliko Duchu pamoja na Kelvin Kijili, kitu ambacho kinamlazimisha sasa mwalimu aendelee kuwatumia hawa hawa wachezaji, aendelee kumtumia huyo huyo Shomari Kapombe hata pale ambapo Shomari ataonekana amechoka, bado aendelee kumtumia. Shomari katoka kucheza mechi mbili za Stars ambazo amecheza kwa kiwango bora sana, kwa intensity ya hali ya juu sana. Amecheza mechi mbili kiasi kwamba kama kungekuwa kuna fullback wa kulia mwingine bora zaidi kuliko Shomari au sawa na Shomari Kapombe, pengine kwenye mchezo wa Pamba angecheza mwingine, lakini kwa sababu hawana ambaye ni bora kama Shomari, imebidi Shomari Kapombe aendelee kucheza, na hata pale ambapo alionekana kama amepata injury ndogo, bado mwalimu hakumtoa, aliendelea kumtumia kwa sababu bado akiangalia kwenye benchi lake hakuna option ya mtu ambaye anaweza kumpa nafasi ya kuja kucheza na akaofa kile ambacho Shomari Kapombe anakiofa kwenye kikosi. Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto nyingine ambayo Simba anapaswa pia kuitazama dirisha dogo. Kama kuna uwezekano wa kuongeza fullback mwingine wa kulia inaweza ikawasaidia. Na kwa bahati nzuri au mbaya, kwenye nchi yetu sisi sasa hivi ukiangalia mafullback wa kulia ambao wapo wote bora Shomari Kapombe. Kwa hiyo ile ni faida kwa Shomari kwamba kwa watu wa ndani ambao unaweza kuwapata kwa pesa ndogo, hakuna mtu ambaye anakaribia ubora wake. Kwa kwake ni faida kwa sababu Simba itaendelea kumkumbatia na kuendelea kumpa tena mkataba pengine hata mwaka mwingine mmoja mbele ili kuendelea kudumu naye, kwa sababu option ya kupata mtu ambaye ni mbadala sahihi wa Shomari inabidi ukatazame soko la nje, ambao soko la nje maana yake unaenda kutafuta quality za kina Yao Kouassi Attohoula ambao huwezi kuwapata kwa pesa kiduchu, utawapata kwa pesa kubwa, ambao pengine Simba kwa sasa hivi wanaweza wasiwe na uwezo wa kuitumia kwenye dirisha dogo, labda wakasubiri pia mpaka mwishoni mwa msimu.